Ya Jesus Only. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Amina.
Maktaba ya Jesus Only. Mzee wa Yesu ni maktaba ya Jesus Only. Nukta mkato. Fungua semi. Wakainua macho yao mkato, wasione mtu ila Yesu peke yake. Nukta funga semi. Fungua semi. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake mkato, zisizoandikwa katika kitabu hiki nukta. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu nukta mkato, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake nukta funga semi.
Amina.
Maktaba ya Jesus Only.
Amina.
Kainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Amina. Amina.
Mambo mengi aliyoyafanya
Amina.
na aliyoyatenda na aliyoyasema
Amina. Amina.
haikuandikwa kwenye vitabu hivi.
Amina.
Kwa alikuwa ni mengi,
Amina.
angeandika yote dunia si angekuwepo.
Amina.
Mzee wa Yesu, maktaba ya Jesus.
Mzee wa Yesu, maktaba ya Jesus Only. Mimi nilikabidhiwa maktaba ya Jesus Only ya siri yake nukta mkato. Fungua semi. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena mkato, ikisema mkato, enenda mkato, ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika mkato, aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi nukta. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo nukta. Akaniambia mkato, kitwae mkato, ukile mkato, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako mkato, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali nukta. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule mkato, nikakila nukta mkato, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu mkato. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu nukta. Wakaniambia mkato, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi nukta funga semi. Kitabu kidogo ni maktaba ya Jesus Only mkato, kilichokuwa kitamu kama asali, lakini kikageuka kuwa kichungu tumboni mwangu mkato. Unamaanisha kitabu chenye mchanganyiko wa baraka na laana nukta mkato. Neno la Mungu, yaani la Jesus Only, ni tamu mkato, kusikia na kutii kwa watumishi wake nukta mkato. Lakini pia linatoa hukumu juu ya dhambi na uovu na uasi wa imani ambao wasioamini watapaswa kuikabili nukta. Mimi mzee wa Yesu nilitumwa kutoa roho ya unabii ambayo ndiyo neno la unabii, kuwafunulia sauti ya Mungu ndiyo Biblia nukta mkato. Nilipewa ufunuo na kuwa maktaba ya Yesu pekee yake nukta. Ni neno hilo la unabii na maandiko matakatifu nukta mkato. Fungua semi. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi mkato, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza mkato, mwafanya vyema mkato, mpaka kutakapopambazuka mkato, na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu nukta. Funga semi. Fungua semi. Mkijua neno hili kwanza nukta mkato, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko Upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu nukta. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu mkato, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu mkato, waliongozwa na Roho Mtakatifu nukta. Fungaseni. Imenipasa nitoe neno la unabii ambalo ndilo fundisho la kimitume kwa watu na mataifa yote pamoja na lugha na wafalme nukta. Amen.
Amina.
Sasa kinachokuja ni kwamba
Amina.
ninachomuuliza Yesu
Amina.
ni wanani watakaorithi maktaba yangu?
Amina.
Ni wanani watakaorithi? Ukienda Zambia nimezalisha watu wengi
Amina.
waliojifunza kwao kwenda kufanya kazi Zambia wakapotelea kule.
Amina.
Wakina Vera walikuja Kongo wakapotelea kule.
Amina.
Lakini naendelea kuzalisha.
Amina baba.
Na sitaacha kuzalisha.
Amina.
Hata Kristo alizalisha wengi sana.
Amina.
Lakini alibaki nao 11 tu.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu, makanisa yote piga makofi mazito.
Yesu akasema hivi, mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake.
Oh yes. Ni kweli baba.
Hata nikikufundisha lakini siri nyingi sana hautaijua.
Amina.
Hata ukiwa na utikiri wa watu,
Amina.
hata watu wakufuata ukafanikiwa.
Amina.
Lakini siri ya maktaba ya Jesus Only
Amina.
hautaijua.
Amina.
Ndio maana unaona wote wanafunzi waliotoka bila kukamilika, ukienda kwao wana upungufu mkubwa sana wa mafundisho.
Ni kweli kabisa baba.
Na mtu hawezi kuishi kwa miujiza.
Amina.
Kwa miujiza.
Amina.
Mtu hawezi kushinda roho ya ushirikina kwa miujiza.
Amina.
Mtu anashinda roho nguvu ya giza kwa mafundisho.
Amina.
Kwamba nilifundishwa hivi, kanuni ya hiki kitu nikifanya hivi kitatoka.
Amina.
Si kwa maombi marefu.
Amina.
Ni kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amina.
Haya Nairobi nimefundisha watu wengi leo wanatuma kanisa, makanisa, makanisa, makanisa.
Ni kweli baba.
Wanatuma kanisa wengi pale Nairobi. Kenya na wanafunzi wengi sana.
Amina.
Kila mtu ana kanisa lake, kila mtu ana kanisa lake, kila mtu ana kanisa lake.
Amina.
Na Tanzania naweza kufikisha hata 10,000 ambao watu nimefundisha wanatuma kanisa hapa, kanisa hapa, kanisa hapa, kanisa.
Amina. Amina.
Lakini siri ya maktaba ya Jesus.
Amina.
Lakini Yesu alimwambia hivi,
Amina.
heri nyinyi, heri nyinyi. Nani atanitafutia hilo andiko?
Amina. Amina.
Heri nyinyi mlio yaona mkiyasikia.
Amina. Amina.
Manabii wengi na wahubiri wengi waliyatafuta hawakuyaona.
Amina. Amina. Amina.
Sasa leo
Amina.
swala si mafanikio, swala si kuwa na magari, kuwa na magorofa. Hata Wajapani wanajenga magorofa, hata Wajapani wanatengeneza magari. Vitu vya dunia ni vitu vya dunia. Swala ni mafanikio ya kiroho,
Amina.
sio mafanikio ya kimwili.
Amina.
Mafanikio ya kimwili, hata Ronaldo amefanikiwa,
Ni kweli baba.
hata Messi amefanikiwa.
Ni kweli baba.
Unachokitaka Ni wa Chipolopolo wafanikiwe mafanikio ya kiroho.
Oh Jesus.